Sisi kama hiyo jamii tulikuwa tumekalafiana kidogo kwa mambo ya MCA, tukakosa hiyo kiti, na sisi tulikuwa gurubi mbili. Hiyo gurubi mbili yote walijenga huyu gavana ambaye sitting governor, ama ni uongo? Mulijenga wote, ile walinijenga, si mulijenga Guyo Kayole, wale mulijenga Khalif, si mulijenga gavana huyu. Sisi yote tulijenga hii gavana, na election ijafika, na sisi tumechagua gavana kwa suffrage ya jamii, kwa Isiolo, kwa jamii yetu, na hii kulingana na hii gavana, hakuna binadamu anaweza fanya 100%, lakini tunaweza kusema 90% ameperform ile kazi yake ambayo tumechagua. Election ijafika, tutoe mambo ya ubinafsi moja, lakini gavana amehakikisha hii jamii ile request yao ameweza kufanyika. Mulitaki juu ya mambo ya MCA wawili, si MCA wawili peke yake. Nafikiri huyu mishahara yake, si MCA, sorry, chief officer. Huyu Sheikh Ibrahim na mishahara yake na chief officer inalingana. Yeye ni msemaji ya serikali, advisor. Ilikuwa ime ako na Abdinasir Haji Dawid ilikuweko, na ile ndugu yetu Dandi Karoma iko, na kama sijakosea Badise iko, na kuna wengi wameandikwa kazi. Hii serikali ametuandika ama hatujaandikwa? Najua binafsi kama ninaongea kama Yarrow na mambo ya jamii ni tofauti. Tuko hapa kuongea mambo ya jamii. Huyu gavana ametusaidia kwa ile kazi ambayo tuliomba, na bado tuko matumaini atatusaidia pia. Kwa hivyo sisi kusema tuko na yeye ni hatia? Si tumejenga yeye? Si tumempigia kura? Nafikiri 99.9% ya jamii ya Garre walipigia huyu gavana kura. Na kura ya 2027 wacha tufike, lakini kulingana na mimi tutasema two term. Tutamjenga bado. Kwa hivyo sisi tulisema jana tuko na hii gavana, ndio wale wachache ambaye ninaweza kusema ni wachache walisema hati kama tunasema Guyo two term tutoke mahali wako, na sisi tulikuja mambo ya jamii, ama sio hivyo? Tulikuja mambo ya jamii. Mambo ngine iliingizwa hapa, hiyo ilikuwa siasa mbaya. Moi, marehemu Moi alisema siasa mbaya ni maisha mbaya. Siasa kama ni mzuri, maisha ni nini? Ni mzuri. Kwa hivyo sisi hatutaki maisha siasa mbaya. Kuna watu kati ya hiyo watu karibu watu sita kama sijakosea waliongea kwa press sita, na yote wamenitaja mimi. Saa hii sikuwa kwa kiti, lakini mimi ni kiongozi ya hii jamii. Wacha nianze na Mahmud Dera ambaye ni chairman yetu. Mambo ya kijana yake nitaongea, nitaongea mambo ya kijana yake ako hapo, lakini ikiwa yeye anajidai ati yeye ndio MCA ya jamii, yeye ndio MP ya Garre, kama yeye si Garre, kama wewe hujatambua mambo si Garre, akiwa hapo jamii ya Garre wakiathirika, Yarrow wako na hawa 100% usiku na mchana.
Former chairman, former chairman, former chairman. Sema former chairman.
Nisema uongo? Baada hata kutoka kwa kiti, dhihirisho wale mnajua, mimi nasimama na jamii usiku na mchana. Mimi mnaniona mambo yote ya jamii ikifanyika, mimi niko mstari ya mbele. Nimesema uongo? Mtu akiniambia saa hii Yarrow si Garre, ama nisipotambua Mahmud Dera na watu wachache, mimi sio Garre, umejidanganya. Mimi usiku ni Garre, mchana ni Garre, lakini naweza kusema mimi usiku ni Garre, mchana ni Garre, nasimama na Garre. Fundraising ya oda jameni, fundraising ya hii jamii ikifanyika, kina mama hawa, kuna mama mtu alienda nje ikiwa na mgonjwa, nilikosa mtu mmoja, mimi nilichangishia yeye mpaka alienda kujitibu, na sijui kama ako hapo. Kwa hivyo mimi ni Garre, mimi ni Msomali. Mimi juzi wakati niliongea Hata sikuongea kwa niaba ya Garre peke yake, nilisema kama kiongozi ya jamii ya Somali, mimi nilisema tuko hapo na tulisema governor ni two term. Na bado nitaendelea kusema jamii ya Somali ambaye mlango 11 wako, ninaweza ongea kwa niaba yao kama mwanasiasa, kama wale wananipenda zaidi. Mimi nilisema huyo ni two term. Na tutaendelea kujenga. Usijidanganye ndugu yangu, kama uko na siasa ndogo chini ya kitanda, hiyo ni yako. Na uliongea mambo ya ndugu yetu jamii ya Borana, nadhani sijui tunajua Sakuye ni Borana, Gabra ni Borana, Wata ni Borana, Borana ni Borana, hivyo ndio tunajua. Mambo ya kusema sisi tuko na Borana, ninaweza kusema jamii ya Borana wako na hii sitting governor.
Wengi sana.
Ninaweza kusema dhihirisho, najua mimi naweza taja hata na kabila, ninaweza kusema 70% wako na huyu governor. Kama uko na nia, ile wakati tuliona rally ulifanyika rally ile, wazee tatu waliongea, walitoka jamii ya Karai, ambaye Karai ulisemekana hakuna moja kwa na serikali. Jamii ya Warjita vile mnajua wameongea jima. Jamii ya Fulele wameongea. Jamii ya Gabra wameongea. Hakuna jamii, naweza kusema hakuna kitu 100% kama mwanasiasa, lakini tunaweza kusema jamii hiyo inatajwa hapo na huyu sitting governor. Usiseme ati mimi niko na Borana, hata sisi tuko na Borana. Ama nimesema uongo? Sisi tuko hapa, tuko na Borana, tunawapigia kura na tuko na hawa. Wacha nirudi mambo ya Abdurrahman ambaye ilileta watu wanatumia jina Abdurrahman kupiga siasa. Kwanza kitu moja, sheria ya Kenya, mambo ambayo iko kotini haistahili kuongelewa. Hata bunge la taifa aongelei lini mambo iko kotini, lakini hiyo mambo iko kotini. Lakini tunaweza kusema sisi tunapenda Abdurrahman. Zaidi ya hiyo watu wanatumia jina Abdurrahman kukashifu jamii, ni uongo yao. Sisi tuko na Abdurrahman, jamii ambaye hatuna 100%, lakini tulidhani wao ndio wahusika, walituambia wako tayari kwa mambo yote. Sheria ya Kenya unaweza ongea nje ya court kuambia sisi umetufanyia hivi, tunataka ABCD. Hiyo jamii wametukujia sisi, ndio kwa misingi ya siasa mbaya tulikataa. Na hiyo Abdurrahman mambo yake ilifanyika miezi 3 zilizopita, ilifanywa maneno kama jana. Sababu gani? Mimi ndo nilipokasirika kidogo, niliambia niko na nyinyi, nilisema niko na nyinyi, lakini wanajua mimi ni Simba, sio paka vile wanasema. Ndio walipoona nilitoka kwa mrengo yao waliastuka, walipaka usiku na mchana, walikosa singizi. Ama nilisema hivyo? Mtu alisema Yarrow, Yarrow si moja yetu, Yarrow si kiongozi yetu, Yarrow. Mimi ninaweza kusema nimechaguliwa bila hiyo watu nikaingia hiyo kiti. Na mimi bado mwanasiasa, Mwenyezi Mungu akinifikisha 2027 nikiwa na hiyo nia ninaweza kupata ushindi bila yao. Wajue hivyo. Kwa hivyo watu wasitumie hiyo jina. Sisi tunasema maneno Abdurrahman, tunaongea na watu wetu wako tayari, maneno yake tutaongea, na tunaomba Abdurrahman mahali ako atusikie, atoe maneno kwa kotini, tukae na jamii na justice kwa Abdurrahman. Tunasema kama tunaongea justice kwa Abdurrahman, kuna mzee maarufu inajulikana, Mzee Hussein Panguda, ambaye juzi juzi tu iliuawa hapo kwa Ahbartadi. Ama ni uongo? Si anastahili justice? Si anastahili justice? Si inastahili jamii wakae na sisi? Kuna wakati tumepotesha kiongozi ya hii jamii ambaye ni kiongozi yetu wakati hiyo, tena ni kiongozi tunampenda sana, ambaye ni Abdi Musungu.
Na amekufa ndani ya nyumba ya mtu.
Sisi ndo tulitumia jina siasa. Jamii ya Borana walisema wako tayari kwa mambo yote, sisi ndo tulipotesha damu ya Abdurrahman. Nilisema ongo? Na bado tunataka kuharibu hiyo ya Abdurrahman. Tunataka justice kwa kila mtu na tunataka justice kwa Abdurrahman. Ajenda ngine, Kuna kijana yetu ambaye ni kijana ya former chairman yetu, kijana ambaye tunampenda, kijana ambaye mchapakazi, tunaamini anafanya kazi, amesimama hapo saa hii kusema kuna mambo kidogo. Kwa hiyo geugeu ya hiyo chairman, geugeu yake ndio ilifanya hii kijana akose kazi yake.
Mwambie arudishwe kwa kazi. Sema former chairman.
Gavana yetu, niliomba hata CS angekuja hapo kuona tu hii watu ni yake. Tuna appeal kwa gavana pamoja na CS yetu, hii kijana by kesho arudi kazi yake, kwa sababu yeye ni mtu anapenda hii serikali. Arudi kwa hii, tuko pamoja. Arudi asirudi? Arudi. Gavana yetu hata ikiwa ng'ambo, unatusikiza hiyo maneno, jamii ya Garre wanasema Bashir arudi kwa kazi yake.
Leo jioni. Ndio tumechukua.
Nikimalizia, mimi na Councillor Ibrahim ndio mwanasiasa hii jamii. Councillor Ibrahim tulichagua miaka 20. Mimi nilikuwa nominated yake. Kuna wakati mimi nilielektiwa, yeye akawa nominated. Sisi ndio hata hii town, hii county wanajulikana gari ya Yarrow, gari ya Ibrahim Mira. Tunasemanga hivyo?
Kweli.
Si tuko hapo? Mambo ya kusema ati mimi ni geugeu ya siasa. Wacha nimalizie. Mambo ya kusema mimi ni geugeu ya siasa. Wale jamii wananijua. Mimi masimamo yangu ni moja na sijui kuficha. Mimi sio geugeu ya siasa. Usman Dawid mahali uko, Bishar Musa mahali uko, Mahmud Dera mahali uko, Ibrahim Okola ambaye ni rafiki yangu mahali uko, pamoja na wengine yenu mliongea, nyinyi ndio geugeu ya siasa. Nyinyi ndio geugeu ya siasa. Nyinyi ndio mnataka kupotesha maelekeo ya hii jamii. Hii jamii wamechagua huyu gavana na wataendelea kuchagua bila nyinyi, wasikose service yao na haki wanastahili kupata kwa sababu ya ugeugeu yenu ya siasa. Hayo ndio tutasema. Mimi nawaambia watu yangu, jamii ya Garre, Simba. Mimi ni Simba, inajulikana kwa ile mali niko, huwa kawaida mimi nakuanga Simba. Unanijua mimi ndo Simba, ndio mna mali muko mlikosa singizi kwa sababu niliwawacha.